Yes, I hope you good kokote unaponitazama na kunisikiliza kupitia Bona TV. Welcome to Bona Story, sehemu ambayo huwaga na tunakutanaga kila itwayo leo mimi na wewe. Sasa kuna mbingi ambayo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii bwana, au sio bwana? Sasa kuna picha ambayo Whozu ameweza kuipost kwenye Instagram yake, na hii picha kuna kituo kimoja cha habari ndo iliweza kuposti hii posti. Sasa Whozu akaichukua naye akaweza kuiposti kwenye akaunti yake. Kidogo ilikuwa inamhusisha yeye kwa namna moja ama nyingine. So Whozu aliandika hivi baada ya kuposti hiyo picha: kwa hiyo siku hizi mimi nina hipsi, si ndio? Kwamba mtu akivaa nguo ya juu nyie mnampa viatu. Afu akaweka tena alama ya kiulizo, afu akaandika hashtag acheni hizo, hashtag mkoje. Afu akaweka kiemoji ambacho kinaonyesha kama mtu amefungwa mdomo hivi au kunyamaza. Sasa kuna picha ambayo Sarah wa Harmonize, aliyekuwa mpenzi wake zamani ama aliyekuwa mke wa Harmonize, aliweza kuposti huko kwenye Insta story yake. Sasa hii posti ambayo aliweza kuiposti Sarah inamuonesha kwamba miguu ya Sarah, lakini pia kuna miguu ya mwanaume hapo. Sasa watu wakazichukua hizi picha wakazifananisha kwamba huyu kwa sababu zile kodi ambazo alizovaa huyo mwanaume zinafanana na kodi ambazo anapenda kuvaa sana msanii Whozu. Sasa watu wakawa wanaunganisha dot kwamba huenda kwamba Sarah anatoka na Whozu na vitu kama hizo. Sasa amekuwa amereact vingine kwamba kwa sababu hiyo picha inamuonyesha huyo mwanaume kama ana hips hivi. Sasa Whozu ndo akaandika hicho ambacho amekiandika, kwa hiyo siku hizi mimi nina hips, kwamba mtu akivaa nguo ya juu nyie mnampatia viatu, acheni hizo, mkoje. Kwa hiyo Whozu anaonekana kukasirishwa na hichi kitendo ambacho hii media kimefanya na vitu kama hizo. Kwa hiyo ameamua kuiposti hii kwenye Instagram yake, na ukienda sasa hivi unaweza ukaikuta. Lakini pia kwenye upande wa comments kuna watu wengi wame comment. Namuona Mashalavu hapa ameweka vi-emoji vya kucheka cheka, lakini pia kuna mtu mwingine kutokea kule South Africa anaitwa Sho Madjozi, naye nimemwona ameweza kucomment kwenye hiyo post ambayo Whozu aliiposti. Aliandika tu lol, alimalizia hivyo. So Whozu akaja kumjibu Sho Madjozi, akamtagi Sho Madjozi pale, afu akaandika wangefananisha hata masikio basi, ila sio mahipsi jamani. Ha! Afu akaweka vi-emoji vya kucheka. Kwa hiyo Whozu anaonekana kwamba kutofurahishwa na kitendo ambacho kimefanya hiyo media baada ya kuunganisha hizo picha nini na kufananishwa na huyo mtu ambaye anaonekana kwa yeye kwa maono yake ya Whozu anaona kwamba huyo mtu aliyefananishwa naye kwamba ana hips, kwa hiyo yeye hajapendezwa na hicho kitendo, au sio bwana? So Mswahili, hilo ndo ambalo nimeweza kukujuza wewe mtazamaji wangu kupitia ndani ya Bona Story, sehemu ambayo tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trendi kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Ukiniita mwanasheria unakuwa hujakosea kabisa. Ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi. Endelea kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, ila usiache kushare, kucomment na kulike pia. Yeah.